Asifiwe. Napenda kuwasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo. Leo nataka nimwambie President John Pombe Magufuli pamoja na serikali yako pamoja na wa president wa nchi zingine za Afrika. Haya matatizo yamependa kuwa nani Mwafrika sana. Na serikali sana sana, wafanyakazi wa serikali waga wanapenda kutesa nani wa raia sana sana. Sasa mnataka sasa niongee nani haya matatizo na niongee ama nisiongee? Sawa, wacha niongee. Unakuta mtu anaenda ananunua kiwanda cha kujengea iko nyumba ama cha kufanyia chochote. Baadaye anaenda na ananunua na serikali ama anakinunua na watu wengine, lakini serikali inampatia karatasi za kwa hiyo ni hicho ni kiwanda chake na pia ataenda kujenga hapo namna hivyo. Amepata nani zile karatasi za serikali kumkubalia ajenge mahali hapo. Si mtu sasa amejenga hoteli yake, si ni mtu amepajenga nyumba yake, na labda huyo mtu amejenga labda tuseme akalipa milioni tuseme 100 ama milioni 20 za Tanzania ama milioni zaidi. Ndiyo. Baadaye sasa serikali inakuja inamwambia yule mtu, bomoa nyumba yako hapo mahali hapo, sijui labda serikali inataka kupajenga ama labda kuna mahali kuna kitu fulani kimetokezea hapo, mambo kama hayo, ama labda tuseme serikali inataka kupafanyia kitu kingine, ama labda ni mambo ya kisiasa siasa tu, yawezekana huyo mtu anamuonea kwa sababu hasemi limoya na serikali, mambo kama hayo, ama labda kuna mambo mengine siwezi mimi jua. You understand what I'm saying? Baadaye sasa wanamwambia abomoe nyumba yake ama hoteli yake. Sasa hiyo sio kitu kizuri. Napenda niulize swali serikali. Mnajua mahali hapo in the future mtakuja kupajenga maendeleo yenu, ama labda mtakuja kupajenga kitu kingine chenu, ama labda mnajua kwamba mahali hapo sio pazuri. Sasa kwa nini mlikubalia yule mtu aende kupajenga? Nani aliwaambia mkampatie karatasi za kumkubalia ajenge mahali hapo? Kwa nini muuzishe viwanda mahali ambako kuko eko dangerous? Kwa nini mpauzishe mtu? Na mnajua hapa patu pataweza letea dangerous na kutaweza letea nani kutia dangerous kwa wa resident na itaweza leta shida. Ama mnajua nyinyi serikali kwa mtaenda mtaweza pajenga in the future. Sasa kwa nini? Yafaa mujirudie. Sitaki endelea kuona hayo makosa yakitendeka katika Afrika. Watanzania oye! Afrika oye! Lazima mujirudie kabisa. Huo unyanyasaji wa kunyanyasa wa nani wa raia ama wa kunyanyasa wa Afrika sitaki endelea kuuona. Hivi mnajua mtu amelipa shilingi ngapi, ametoa shilingi ngapi za kujenga hiyo nyumba yake ama hoteli yake? Hivi mnajua hizo pesa alizitafutaje na mchoko na nini vyote, mnajua alichoka namna gani? Baadaye mnampatia karatasi, enenda ukajenge pale. Baadaye mnaenda mnasema bomoa bomoa. Sasa hiyo ni kweli ni mzuri. Sasa wacha niulize John Pombe Magufuli pamoja na wafanyakazi wako wote. Ndiyo. Jifanye saa vile ni weye, jifanye saa vile ni nyinyi ama wewe ambayo yani hii shida imekuwa kwako, yani example. Sasa kama nimekuuzisha kiwanda, sorry kiwanda, baadaye nikanani nikakupatia karatasi kama mimi ni serikali, ndiyo, nikakupatia karatasi za kukubalia kujenga pale. Kisha ujenge nyumba yako ama ujenge hoteli yako, ndiyo. Kesho kutwa nije nikwambie sasa bomoa hiyo nyumba yako, mara usipoibomoa mara tutakuweka jela, mara tutakufanya nini na nini, mambo kama hayo, ama tukwambie kwamba bomoa, mambo kama hayo. How will you feel? Utafeel happy ama sad? Sasa come the way you will feel, hujui kwamba hao watu wanaonyanyasika wanaobomolewa manyumba yao ndivyo watakao feel. Neno la Mungu linasema kile ambacho unataka kiwe kwako ama kitendewe kwako, ndio ukakitendee wengine, lakini kile ambacho hutaki kitendewe weye, Usikitendee wengine. Kwa hiyo tuwe tunatendeana mema jamani. Kitu kingine, wakati niliwaambia kuhusu mafuriko na mambo mengine, niliwaambia msiwe mnauzisha viwanda vyenye mahali ambako mnajua kutakuwa mafuriko, ama ambako kuko sawa vile bonde, ama ambako mnajua kwamba labda in the future mtaweza kupahitaji kupajenga nyinyi serikali na mambo mengine. Niliwakataza hilo. Kwa hiyo lazima mtumikishe hii mind. Tunaelewana jamani? Waraia wameshachoka, wame kutafuta pesa, sasa wameona waje kwenu, mnawapatia makaratasi ya kuwakubalia kujenga hapo, baadaye mtu anajenga. Kwa nini sasa msimukontrole mtu anapojenga ile nyumba ama kabla ya kwenda kuijenga? Kwa nini asilete mchapo wa karatasi kuwaonesha namna atakavyoijenga ili mumkubalie, ila siijenge mubaya? Kwa nini msifanye nani mambo kama hayo? Itabidi Waafrika wawe na amani. Msirudi kuuzisha viwanda wa resident mahali ambako kukweko dangerous, ambako kutakuwa danger ama ambako kutakuwa mafuriko. Kitu kingine, kama nyinyi serikali mumepatia mtu karatasi za kujenga mahali nani labda za kiwanda ili ajenge nyumba ama hoteli, mkisha mpatia na kusinye na kumpatia hiyo karatasi, tafadhali msirudi kumwambia abomoe nyumba yake, tafadhali, juu itakuwa ni makosa yenu. Mkitaka sasa bomoe nyumba yake ama hoteli yake, tafadhali nyinyi serikali chukua pesa mrudishieni yule mtu pesa aliyoijengesha hiyo nyumba, mrudishieni huyo mtu. Ama kama labda hamwezi kumrudishia yote, mrudishie nusu ili naye akatafute nusu nyingine. Ndivyo ndiyo, angalau mkifanya hivyo angalau itakuwa mzuri. Kama mnataka labda mahali hapo kupajenga labda inde feature nyinyi, ama mnataka kupajenga kitu fulani, kamateni pesa huyo mtu aliyoilipa hiyo nyumba kujengesha hiyo nyumba, mkamrudishie. Kwa hiyo kila raia yoyote mnayetaka kubomoa nyumba yake na wakati ni nyinyi mmempatia hizo karatasi za kumkubalia kujenga hiyo nyumba, mrudishieni pesa yake. Ndiyo. Sawa, ninawapenda sana nyinyi wote. Amani ya Mungu yawe pamoja nanyi. Evangelist Helen, African Queen of Peace. Asanteni sana.